Blaza, niko nishaondoka kabisa yani. Yaani kilichoniponza mle ndani mimi kurudi juu, kwa sababu mle ndani nilikuwa nimeleta mzigo kwa mtu. Alitakiwa nipe laki na 10,000. Laki kamili. Sasa nafika chini ndo nagundua kumbe alinizidishia hela, alinipa laki na 10,000 baada ya 100,000.
Ah, pole sana ise.
Ikabidi sasa nirudi nikumwambia bwana, umenizidishia hela yako hii shilingi 10,000 ndio nilikuwa narudisha ndani. Hiko ndio kilichoniponza, yani napanda ngazi.
Kwa hiyo kilichokupoza ni wema wako.
Napanda ngazi blaza, floor ya kwanza tu mimi, floor ya kwanza tu.
Ah, pole sana kaka. Sema mshukuru Mungu tu kwa sababu umepona ise.
Yani wewe
Pole sana blaza. Yaani kilichokupoza ni wema wako tu. Ungeondoka na 10,000 asingekukuta. Pole sana, usilie mzee, usilie. Takiwa mshukuru Mungu tu. Usilie, usilie kaka. Pole sana bwana. Pole sana, pole sana bro.
Macho na masikio ya Watanzania wengi pamoja na dua zao wamezielekeza Kariakoo kwa ajili ya kuombea Watanzania wenzetu ambao walipatwa na janga jana la ajali ya jengo kuanguka pale Kariakoo, ambako ni miongoni mwa vitovu vya kibiashara vya hapa nchini. Jeshi la uokoaji liko pale na sasa hivi limeanza harakati za kukata paa kwa juu, na wengi wamekuwa wakiuliza maswali, kwa nini labda wasingetumia greda? Ni kwa sababu viongozi wamesema kwamba ikitumia greda linaweza likafukia kifusi zaidi waliokuwepo ambao hai pengine wanatarajiwa kutoka hai ni wasingeweza kutoka. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ikitumia mbinu zingine kuweza kuwasaidia, kama ambao umesikia oxygen tayari imeshapelekwa kule na maji kwa ajili ya kuwasaidia wakiwa kule chini wakati wanapambana kukata paa na kuwatoa watu taratibu. Kuna watu wengi ambao tayari wameshatolewa, wameokolewa wakiwa hai na wengine wamepelekwa hospitali, lakini wachache pia wamepoteza maisha. Hizi ni picha kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo picha mbalimbali zikionyesha jinsi hali ilivyo katika eneo hilo ambalo jengo liliporomoka la ghorofa ambalo limesababisha majeraha na vifo. Jengo hilo liliporomoka Novemba 16 jana 2024 asubuhi wakati wa shughuli za kibiashara zikiendelea. Ikumbuke kuwa asubuhi ndio muda ambao watu wengi wanafungua biashara. So katika mitandao ya kijamii kuna kijana mmoja ambaye jina lake halijatambulika bado, lakini ameonekana ni miongoni mwa manusura ambao wamefanikiwa kutoka wakiwa hai. Ameeleza tukio zima lilivyokuwepo kwamba yeye alikuwepo katika lile jengo jana asubuhi, na wakati yupo kwenye lile jengo alipigiwa simu kupeleka mzigo pale, akapeleka mzigo, alitakiwa kulipwa pesa 100,000, lakini kwa bahati mbaya alomlipa akamlipa 110,000. Kwa wakati anashuka yuko chini kabisa, ashaondoka, anahesabu hela, anaona 110,000, akaona hii 10,000 sio halali yangu, kwa nini dhulumu? Akawa anarudi juu. Amefika ghorofa ya kwanza, kurudi juu kurudisha ile shilingi 10,000, ndio jengo linaanguka, akawa miongoni, lakini Mwenyezi Mungu amemsaidia, amenusurika. Hii ni video ambayo ikimuonyesha akieleza kwa hisia, akasema da, yani wema wangu ndio umeniponza mimi, ningeamua kuondoka na ile 10,000 pengine ningesalimika. Hii ndio video.
blaza, niko nishaondoka kabisa yani. Yaani kilichoniponza mle ndani mimi kurudi juu, kwa sababu mle ndani nilikuwa nimeleta mzigo kwa mtu. Alitakiwa nipe laki na 10,000. Laki kamili. Sasa nafika chini ndo nagundua kumbe alinizidishia hela, alinipa laki na 10,000 baada ya 100,000.
Ah, pole sana ise.
Ikabidi sasa nirudi nikumwambia bwana, umenizidishia hela yako hii shilingi 10,000 ndio nilikuwa narudisha ndani. Hiko ndio kilichoniponza, yani napanda ngazi.
Kwa hiyo kilichokupoza ni wema wako.
Napanda ngazi blaza, floor ya kwanza tu mimi, floor ya kwanza tu.
Ah, pole sana kaka. Sema mshukuru Mungu tu kwa sababu umepona ise.
Yani wewe.
Pole sana blaza. Yaani kilichokupoza ni wema wako tu. Ungeondoka na 10,000 asingekukuta. Pole sana, usilie mzee, usilie. Takiwa mshukuru Mungu tu. Usilie, usilie kaka. Pole sana bwana. Pole sana, pole sana bro.
Hii hapa ni Ayo TV update ambayo inaendelea kuletea habari zote kutoka Kariakoo ambayo imekita kambi pale usiku na mchana kuweza kupata taarifa inachojiri, na tutaendelea kupatia taarifa kadri zinavyotufikia. Mimi ndo Ramadhani Juma Morondo, producer wangu ni Edwin TZA.